Na uzoefu wa kutosha. Wako watu wanapiga kelele, Ndugai anavunja katiba, yani hawaelewi watendalo kabisa yani. Katibu mkuu wa chama chochote unaponiandikia jambo lenye mgogoro ambao unapelekea mambo ya kikatiba, mgogoro unaotoka kwako kule, usiniandikie kipeperushi tu. Mimi fulani nasema kwamba spika, chukua hatua, fukuza fulani na fulani, alafu wewe unaandikiwa hivyo, wewe ndio ufukuzwe mbunge. Kazi yangu moja hapo ni kulinda wabunge. Mkiruhusu hayo mtapata tabu, waheshimiwa. Katibu mkuu wa chama chochote huko ulikotoka anaandika tu barua kipeperushi kama hivi, alafu mimi nakufukuza. Haiendi hivyo. Aandike barua, aambatanishe na katiba yake ya chama chake. Maana mimi siwezi kujua katiba ya UPDP, sijui katiba ya sijui chama gani, chama ambayo ni prevailing. Mimi nitajuaje? Aniambatanishie na katiba yake, aniambatanishie na muhtasari wa hicho kikao kilichofanya hayo maamuzi. Inawezekana huyo katibu mkuu kaamka tu kaandika, alafu na mimi nakurupuka nachukua hatua, nitakuwa ni spika, nitakuwa ni kitu cha ajabu. Andika na muhtasari wako, ili ile barua yako niangalie ni wapi wataalamu, nao wataalamu wa sheria wengi tu, niangalie, waangalie kufuatana na ile katiba yako, kwa sababu natekeleza kufuatana na katiba yako ya chama chako. Je, sawa sawa? Hawa wajumbe wa kikao kinachoitwa kamati kuu hiyo iliyokaa ndio wajumbe halisi? Namuuliza msajili wa vyama, hawa walioorodheshwa hapa ndio hao? Inawezekana nusu mamluki, alafu inaitwa sijui kamati kuu inaitwa nini? Utafanyaje? Naangalia kwenye muhtasari ule, je, hao wabunge wanaotuhumiwa kufukuzwa walipata nafasi hata ya kuhojiwa, kujieleza? Walipata natural justice? Walisikilizwa? Nifukuze watu ambao hawakusikilizwa popote? Ndio mnataka presidency hiyo? Yaani mbunge hujawahi kusikilizwa, chama cha wanaandika tu fukuza huyu.